Huwa muhimu ili kuhakikisha wanyama hawadidimii. Mbuga mbalimbali huweka mikakati tofauti na ujuzi tofauti ili kuwakinga kutoka kwa wanyamapori. Mwanahabari wetu Joash Onsare alizuru mbuga za Lewa katika kaunti ya Meru kujua namna mbwa wa kunusa wanawasaidia kusaka wawindaji haramu wanaporipotiwa.
Hawa si mbwa wa kawaida, wana uwezo mkubwa wa kunusa na kumpata mhalifu. Mbwa hawa wamenunuliwa kutoka Afrika Kusini.
Dogs are from South Africa and they're really doing good. And the trainer himself is from South Africa. So this dog received the initial training down there in South Africa. And then when we brought them here, like 2 years ago, every year we have got like 2 refresher courses. So the instructor must come over here. We do the refresher course for the and assessment for the dog and the handlers to make sure that we're keeping up the standard and our pace that is needed here. Our dogs here are purely tracker dogs, and what they track or what they follow, they track what we call the human scent. Our smell, your smell. The way we are standing, all of us, our smell is just dropping in terms of vapor, and they're very invisible. We can't be able to see. But because of the wonderful, the perfect smell that the dog has, it depends with the training, they can be able to follow that scent.
Kila mbwa ana afisa anayefanya naye kazi, na iwapo mtu mwingine atahitajika, lazima apitie mafunzo maalum ili waweze kuelewana na kufanya kazi pamoja.
In terms of the training, we can be able to go and train even in the community areas. Leave alone going there to perform the duty or going there to follow the incidences. We can be able to go and interact with them. We can be able to go there and do a lot of trainings with them. And we can also use their places because it's quite good for us to use the community areas because there's a lot of sense out there, a lot of human activities going on there.
Ephraim Mwanyumba ni afisa anayeongoza operesheni za mbwa huyu, mbwa ambaye anafahamika kama Ruby.
Kitu mzuri yenye tunafanya inatuwezesha tuweze kupata hao watu wabaya ni training ya hao mbwa. Training ya mbwa na training ya handler pia. Nataka unakuwa unafanya training kila siku. Ndio hii mbwa isahau, na wewe handler pia uwe umesoma mbwa yako iko sawa, unafaulu mzuri.
Nilifanya mwigo wa kuwa mwindaji haramu angalau kufahamu namna mbwa huyu anatumika kufanikisha vita dhidi ya uwindaji haramu. Wakati wa zoezi hili, maafisa wa kuwalinda wanyama wanajihami ili kuanza zoezi la kuwasaka wahalifu. Hapa nikitumika kama mhalifu. Joseph Piroris, afisa kutoka mbuga hii ya Lewa, ananieleza kuwa sheria za kufyatua risasi huzingatiwa wakati wa kumsaka mhalifu.
We use the firearm in accordance to the SOPs, in accordance to the law. It's not just like going and shooting people anyhow, but we just use the firearm in accordance with the law, whereby it says that whenever your life is in danger, that's the only time that you're being allowed to use your firearm. Because for us as police, that we use the reasonable force when we are outside there. It's not like excessive force going starting shooting people here and there.
Mbwa huyu ametumiwa na serikali katika operesheni mbalimbali kuwasaka wahalifu.
He has been able to help the team quite a lot of times. He has been able to be deployed beyond the perimeter of Lewa to go and help our neighboring communities, and more so when stock theft happens. We have quite a number of incidences like the road banditry really happening down in northern Kenya. And Ruby, she has been the main or the key player in our team.
Mbwa huyu anasaka kwa kasi na kumshika mhalifu ambaye hutiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
The success that poaching unit has got for years, I can say 90% have been contributed by the dogs. Because whenever somebody commits a crime, he or she will try to hide